Bwana, Jumatatu kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC unamkutanisha KMC Kino Boys dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo ni Dar es Salaam kwenye dimba la KMC Complex. Wenyeji wa uwanja wa manispaa ya Kinondoni KMC wako kibaruani dhidi ya Singida Black Stars baada ya kumalizana na Azam FC pale kwenye dimba la Azam Complex. Sasa kibarua kinachofuata ama karata yao nyingine ni nyumbani kwao KMC Complex. Niko na afisa habari wa KMC Khalidi Chukuchuku. Kuna mengi tunaweka sawa hapa kuhakikisha anatuambia maandalizi ya timu yao kwenye kile ambacho wanatarajia kukifanya dhidi ya Singida Black Stars. Karibu sana tuzungumze na Khalidi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Diego, taalamu kabisa, una baya.
Armando. Asikuzidi wewe utaalamu lakini.
Wewe katika vijana ambao mimi najua wamenyoka, wewe upo.
Alhamdulillah.
Hii ni interview kama ya 60 tumefanya. Na interview ya kwanza ambayo ilinipeleka mimi mjini nilifanya na wewe.
Lakini chombo kitambo.
Haiko kitambo.
Nishakumbuka. Kwema lakini safi.
Babe, fresh kabisa.
Jumatatu mnakutana na Singida, miongoni mwa mchezo ambayo ina mvuto wa namna yake. Kwanza huu mchezo una mvuto wake unachagizwa haswa na utani wako wewe na Hussein Masanza.
Mvuto kabisa.
Mmezungumza kwanza hivi karibuni.
Leo asubuhi kanipigia. Kanambia anacheza mechi na Kagera, baada hapo ataanza safari ya kuja Dar.
Anakuambia
Mimi ndicho kumwambia Masanza, huu ni mchezo wa kisasi. Nilienda Liti, raundi ya kwanza alinifunga 2-1. Aliomba mpira uishe. Sasa hivi anakuja machinjioni KMC Complex Mwenge. Jumatatu kwa nini sifike jamani? Mungu asaidie Jumatatu waamke salama, watu waje kuenjoy.
Unaiona hii hapa.
Yaani kama ni kuomba dua, naomba dua wa Tanzania wote mpaka kufikia siku ya Jumatatu wawe salama salimini, asiumwe hata mtu, ili ashuhudie mbungi ambao tutaenda kwenda kuimwaga dhidi ya Singida. Kama jana ulitazama mchezo wetu dhidi ya Azam, namna ambavyo tumecheza kikubwa dhidi ya Singida itakuwa mara 10 ya kile ambacho tumekifanya dhidi ya Azam.
Okay. Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo ligi kuu zina ushindani wa namna yake. Ni timu ambazo zina top quality players, ukiangalia pia zinavyozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Mkikutana nao binafsi kama ofisa habari, hauoni kuna kwenda kuwa na ugumu wa nyie kupata alama tatu kwenye mchezo huu?
Mwanzo kabla sijaingia kwenye timu, yani nilivyokuwa nafanya kazi kama mwandishi wa habari tu, mchambuzi, nilikuwa naonaga hivi vitu ni vigumu sana. Lakini baada ya kukaa na wachezaji, wachezaji wanakuaminisha kwamba hakuna timu ambayo haifungiki. Alafu pia mule ndani wanaingia watu 11, hakuna timu ambayo inaingia na watu 22 au 15.
Kabisa.
Mnakuwa namba sawa. Sababu mnakuwa namba sawa, manake timu ambayo itakimbia zaidi, timu ambayo itakuwa imejitoa zaidi ndio inaweza kupata matokeo.
Sawa sawa.
Sisi tumewahi kupata matokeo dhidi ya timu kubwa, sisi tumewahi kudraw dhidi ya hizo timu kubwa, tumewahi kufungwa dhidi ya timu za chini. Kwa hiyo si ajabu sisi kwenda katika dimba la nyumbani la KMC Complex kumfunga Singida Black Stars. Ni kitu cha kawaida kabisa na hakuna mtu ambaye atashangaa. Yaani wala haitakuwa story. Sisi kuwafunga Singida Black Stars si story.
Ni kawaida. Okay.
Sio story kabisa.
Umeshazungumza na kina Lanso. Umekwambia bana hawa tunawamudu.
Wamenitoa mashaka kabisa. Kwanza wenyewe wanafuatilia namna ambavyo Masanza ananisumbua. Kwa hiyo aibu hawako tayari kuona ndugu yao inanifikia.
Unaona juzi mnamuandama kwenye ile nimeshtuka.
Mwenyewe nilishtuka baada ya kuona Masanza ameshtuka.
Umeshtuka nini?
Yaani mwenyewe nilishtuka baada ya kuona Masanza ameshtuka.
Ameshtuka.
Yaani imekuwaje kocha? Yaani unajua kuna vitu vinashangaza. Yaani mimi ndivyo Masanza akashtuka, nikasema na mimi nataka nishtuke. Yaani Masanza hajui kilichoendelea, lakini kuna watu wa juu yake inawezekana wanajua, hawajamwambia. Yeye ndio maana akashtuka.
Okay. Kwa anatengwa.
Yaani alafu sasa Masanza ndio anachanganyikiwa. Ukisoma ile press release yake kaandika pale tarehe 5 Januari si Februari. Huku Masanza ameshaanza kuchanganya. Moja ambayo vitu vinamchanganya ni moja mechi yetu ya Jumatatu.
Okay. Kwa akiwafikiria nyaya azidi kupagawa.
Lazima vurugu. Mwenyewe anasema dake MC nyinyi. Bahati mbaya tumpo katika kipindi cha mpito. Hii transition. Na watu wanatuona tupo nafasi ya 10. This is transition.
Okay.
Tafikia muda watu watatuona katika eneo ambalo tunastahili kuwepo mara zote.
Sawa sawa. Mwalimu anazungumza nini kuhakikisha mchezo huo alama tatu zinapatikana na mnazidi kujikita kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu?
Kwanza tumeshasahau kuhusu mchezo uliopita dhidi ya Azam. Sasa hivi focus na malengo ya klabu ya KMC Football Club ni kwenye michezo ijayo miwili migumu kweli kweli, dhidi ya Singida Black Stars, dhidi ya Yanga. Tunaanza na Singida Jumatatu, tunakuja na Yanga Alhamisi. Hii michezo miwili ni michezo ambayo ya kwenda kutoa jasho kweli kweli.
Kwa ajili ya kuweza kupambana kupata alama tatu. Na it's possible, yani kupata alama dhidi ya Singida, kupata alama dhidi ya Yanga, vyote vinawezekana. Kwenye dunia hii hakuna timu ambayo imeanzishwa haijai kufungwa, haijai kutokea hiyo timu.
Kweli. Kweli.
Si Madrid, si Barcelona, si Manchester, si Santos, sio Juve, zote zimewahi kufungwa, sio tu kufungwa, kufungwa kwa idadi kubwa ya mabao. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupush dhidi ya Singida na tunapata alama tatu inshallah. Tunahamisha nguvu kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Yanga, pia tutapambana kupata alama tatu.
Una wiki ngumu.
Wiki ngumu, yani wiki unaweza ukakonda, lakini naamini vijana watanipa furaha.
Hii ni ile wiki fulani baada ya dakika 90 unakuwa mahali umesimama uwanjani na simu yako hivi. Watu wanauliza, Khalid anatype nini pale?
Hii wiki ya alhamdulillah.
Tukikuita kaka njoo tuzungumze.
Ile wiki ya ni matokeo magumu, vipindi hivi vitapita na mshukuru Mungu ila naamini this time itakuwa ni wiki ya furaha, itakuwa haya ndio matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia, haya ndio matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia.
Shingo imekaa pembeni hivi. Tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo msiwe na mashaka, tukutane Jumatatu inshallah.
Idadi ya kichapo kipo tayari kwa Singida.
Singida hatoki baba.
Atoki.
Kwa namna yoyote. Hii sio mechi tu, hii ni vita kati ya Masanza na Chukuchuku, hii ni vita kati ya KMC na Singida. Bosi, mimi nitakwambia Jumatatu karibu sana. Mechi saa 10 jua kali.
Okay. Ndio. Ishazoea pale.
Waje.
Ndio nyumbani kwetu Snow Town pale.
Pale ndo mjini, uwanja ambao mnaupenda zaidi, uwanja ambao hautumii hela nyingi kwenda kuangalia mechi.
Katikati ya mji.
Nauli 600 tu umefika.
Hauchelewi kufika wala hauchelewi kuondoka.
Yaani mkeo akupigia simu, mume wangu mbona umechelewa kurudi? Unamwambia nipe dakika 5 ushafika nyumbani.
Ushafika. Sijui mechi saa 10, saa 9 pale dakika 59 umeingia uwanjani.
Sasa nataka umeingia uwanjani unaangalia mpira saa 12 kasoro umetoka, umefika. Hata kama unakaa Bagamoyo unawahi kufika.
Si njia moja kwa moja ile.
Nataka nini babu?
Shukrani sana Chukuchuku.
Nashukuru sana.
Na kila la heri kwenye mchezo wako.
Nashukuru sana.
Sawa. Bwana huyo ni afisa habari na mawasiliano wa KMC Khalid Chukuchuku kuelekea mchezo wa kesho kwenye dimba la KMC dhidi ya Singida Black Stars. Amezungumza kile ambacho anakiona, alama tatu anazitaka dhidi ya Singida, na mtani wake Hussein Masanza amemueleza yale ambayo ameweza kumueleza. Anaitwa Diego Kipaza Mikono Salama. Asante na kwaheri.